Kuna moja kati ya kauli ambayo alikuwa ameizungumza Ado Shaibu kuhusiana na namna ambavyo chama cha CUF kwamba kinaenda kuzikwa, kimeshajifia muda mrefu, kilichobaki ni kuzikwa. Hii kauli pia ikawa imeweza kuwaibua wadau mbalimbali kuhusiana na namna ambavyo ameweza kuzungumza, lakini pia akawa kila mmoja anazungumzia kuhusiana na namna ambavyo vyama hivi vimekuwa vikiendelea kupigiana maneno makali kwa kipindi hiki ambacho kimekuwa kikielekea kwenye nyakati za uchaguzi. Sasa hii imekuwa ni kama dongo kubwa sana kwa upande wa CUF. Ni mmoja kati ya vyama ambavyo vimepoa kweli kweli kwa hivi sasa, na kila mmoja akitamani kuweza kujua kwa nini vyama vingine vimekuwa kimya, ambavyo vyama vinasikika ni kama vitatu hivi, ni ACT Wazalendo, Chadema pamoja na CCM. Na hivi vyama vingine viko wapi? Licha ya kwamba kuna moja kati ya taarifa tulikuwa tumekuletea hapa Baharia TV, moja kati ya vyama cha ADC pamoja na NLD. Hivi ni vyama pia ambavyo vimekuwa na upinzani mkubwa kweli kweli, lakini watu kama hawajavichukulia kwa ukubwa vile kama ambavyo wanakichukulia Chadema pamoja na CCM. Sasa basi, katika hatua ya hivi karibuni, hali ya taharuki imeibuka kati ya chama cha wananchi CUF na ACT Wazalendo kufuatia kauli za katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu ambayo zilidaiwa na CUF kuwa za matusi na kejeli dhidi ya CUF. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa habari, uenezi na mafunzo ya umma wa CUF Mohamed Ngulangwa Septemba 17, 2024 zilieleza kuwa kauli za Ado zimeibua taharuki na huzuni ndani ya chama hicho na kwamba hazikubariki, hivyo kumtaka Ado aombe radhi hadharani. Hata hivyo, Ado Shaibu amesisitiza kuwa hatoomba radhi, akiongeza kuwa kazi ya siasa ni ya ushawishi kupitia hoja, si matusi wala vitisho, huku akilaani tamko la CUF. Kazi ya siasa ni kazi ya ushawishi. Ushawishi unafanywa kwa hoja, sio matusi wala vitisho. Tamko la CUF lililotolewa na mkurugenzi wake wa habari ni ishara ya wazi ya taasisi iliyokataa roho. Yaani hakuna taasisi makini ingeruhusu tamko lililo sheheni matusi kama lile litokee kwa umma. CUF kupitia tamko lake walisema kauli za Ado ni mwendelezo wa chokochoko ambazo zimetajwa kuwepo kwa muda mrefu, hasa katika maeneo ya Zanzibar na nyanda za juu kusini. Tunamtolea Ado tahadhari akome mara moja, la sivyo tutaamua hatua ya kuchukua. Hayo ndio ambayo alikuwa amesisitiza CUF, akiendelea kusema tungependa kumkumbusha anachokijua ndugu Ado kwamba CUF chama cha wananchi ni chama imara chenye mizizi thabiti ambayo hatoweza kuking'oa kwa kuongea mbele ya kipaza sauti kwamba CUF imekufa. Licha ya shinikizo kutoka CUF, Ado amesema ataendelea kuwashawishi wanachama wa CUF kujiunga na ACT Wazalendo, akisema ni jukumu lake kama wanasiasa kuwashawishi wanachama wa vyama vingine. Binafsi sitaacha kuwashawishi wanachama wa CUF kuja ACT Wazalendo kama ambavyo ninafanya kwa wanachama wa CCM, Chadema, wasio na vyama na kadhalika. Hivyo ndiyo kazi ya wanasiasa. Baada ya kutoa matusi na vitisho, CUF pia wana wajibu wa kufanya hivyo. Hali ya mgogoro kati ya vyama hivi inaonekana kuendelea kutokota, huku kila upande ukijizatiti kulinda maslahi yake. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kinazidi kuendelea kati ya bifu zito ya CUF pamoja na ACT Wazalendo. Sasa watu wengi pia wamekuwa wakiona ni kwa namna gani basi wamekuwa wakiumizwa na haya ambayo yamekuwa yakizidi kuendelea, huku kila mmoja akionyesha kutokuridhisha kuhusiana na hivi. Sasa watu wanasema kwamba sasa ACT Wazalendo pamoja na CUF imegeuka kuwa CCM pamoja na Chadema, kwa sababu hawa wamekuwa wakipigana wao kwa wao na sio kutengeneza malengo ambayo wamejiwekea wao kama vyama vya siasa, lakini pia wao kama upinzani ambao umekuwa ukijumuika kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kukipiga Chama cha Mapinduzi. Sasa hii inaenda mbali zaidi na kuwaibua baadhi ya wanasiasa wakiendelea kusema na kuionea huruma sana CUF kwa namna ambavyo hatua imeweza kufikia, licha ya kwamba ni moja kati ya vyama ambavyo vimekuwa kimya kwa muda mrefu, huku vikihitaji kuweza kuona basi vinafanya kazi kwa mujibu wa sheria, ikiwa ni moja ya vyama ambavyo haviendelei kuzungumza bali vimezidi kukaa kimya na kuona kila kitu kimekuwa ni sawa.
Tofauti kidogo na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chenyewe ni moja kati ya vyama ambavyo siku zote kinajinadi kwamba ni chama kikuu cha upinzani ambacho kimekuwa kikiendelea kupigania maslahi ya Watanzania na umma pia na haki, huku vikidai kwamba kinaonyesha kwamba hakuna chama kingine kikuu cha upinzani zaidi ya Chadema. Sasa hiyo tumeona kwa vyama vingine kama ADS, ADC pamoja na NLD, ambacho hivi vyama vimekuwa na mvutano mkali sana kuhusiana na namna ambavyo idadi ya wanachama wamekuwa wakiendelea kumiminika katika vyama tofauti tofauti. Na kuelekea katika uchaguzi, tumeona baadhi ya vyama ambavyo vimekuwa mstari wa mbele katika kuzungumza na kuelekeza wananchi kwa namna moja ama nyingine, hususan kwenye swala hili la kuweza kufanya siasa safi, lakini pia kuweza kuhakikisha mambo yote yanaenda safi kabisa katika kipindi hiki cha kuhakikisha uchaguzi unaenda sambamba. Sasa Chadema wao pia walikuwa wanaendelea kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo wanatamani kuweza kuona vyama vyote vya upinzani vinaweza kuishinikiza serikali kutoka madarakani na kuweza kuonyesha msimamo wao ambao wamekuwa nao kwa muda mrefu na kuonyesha ni kwa namna gani wao wanahitaji kuweza kupata mabadiliko. Lakini kumbuka mwaka 2015 vyama vyote vya upinzani viliungana kwa ajili ya kuweza kuking'oa chama cha Mapinduzi CCM ambacho ni chama tawala na ambacho ni chama kinachoongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumbukwe kwa upande wa Chadema wao waliungana na vyama then wakatengeneza neno Ukawa, ambalo hili ni moja kati ya vyama ambavyo vimekuwa vikionyesha ni kwa namna gani basi vinakuwa ni mstari wa mbele katika kutetea maendeleo, lakini pia kuwatetea wanyonge. Sasa ikumbukwe pia baada ya kumsimamisha moja kati ya wagombea ambao walikuwepo chama cha CCM Edward Lowassa, kwa kipindi hicho pia chama hiki kiliweza kuhakikisha vinaunda neno na kuita Ukawa. Pale ndipo ambapo siasa za Tanzania zilikuwa zinapamba moto kweli kweli mara baada ya vyama kadhaa kuungana na kuonyesha ni kwa namna gani vinahitaji kuweza kuichukua nchi. Hiyo pia imeonyesha ni kwa namna moja ama nyingine, hususan kwenye upande wa vyama hivi ambavyo vimekuwa vikiendelea kujikita katika kuendesha sera zao wao kama wao na sio watu wengine. Kwa hiyo hii inaweza kuwachukua kwa ukubwa zaidi baadhi ya vyama vya siasa kuonyesha makali yake kipindi hiki cha uchaguzi. Mimi ni Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.